Shoka kichwani, maana mtoto alikuwa ukimuuzi kidogo anakimbia kote, anashika hadi kisu, anambia mama, nitakuchinja wewe Tausi wewe, anaita jina langu, nitakuchinja, nitakuua mimi.
Kichwani. Mtoto mdogo.
Mtoto huyu mdogo ndio, ndio huyu.
Ndo huyu. Unaona mambo ya kichawi.
Na nimetembea, nimepoteza hela, ningekuwa sasa hivi sio maisha yangu haya, ningekuwa na kiwanja hata nyumba vyumba vitatu au viwili ningekuwa nishajenga.
Pole mama.
Lakini kupoteza hela nyingi kwa waganga, mpaka mganga mwisho akaniambia kwamba mimi sitoweza, ila hapa uame kwa sababu ndugu zako wote ni wachawi.
Pole Tausi mwanangu.
Na siku nilikuwa nalia, ndo dada yangu Pili na mama Jackson pale ndo akaniambia kwamba twende pale kwa kanisani kwetu pale kwamba kuna uponyaji, Mungu atakujalia. Ndo nikaja kwenye kongamano siku ya kwanza.
Yes, yes. Mungu akubariki mwanangu.
Amen.
Unaendeleaje sasa hivi baada ya maombi?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Hata jana tulivyoomba usiku tumelala, nikahisi mwanangu kwamba anataka kunyanyuka, nilimwona sana ananyanyuka, lakini kwa usingizini huku nilikuwa naomba katika jina la Yesu, huyu mtoto, huyu shetani, huyu mwanga aliyetoka Vigwaza anatumikishwa mtoto wangu,
Ndio. Yes. Hakunyanyuka. Hakunyanyuka mtoto.
akunyanyuka, maana nilimuona amenyanyuka kabisa, akalala.
Hallelujah.
Hapa mimi mkono wangu mmoja nilimwaga kichwani, mkono wangu mmoja nilinyanyua juu, huku nilikuwa nimelala.
Amina. Yes. Sikia fire hizo.
Damu ya Yesu imetawala katika chumba hiki.
Yes.